Tusomee mstari wa 13.
Read for us 13.
Mithali 28:13.
Proverbs 28:13.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
He that covereth his sins shall not prosper, but whoso confesseth and forsaketh them shall have mercy.
Haleluya!
Hallelujah.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha rehema atapata.
One who covers his sin will never prosper. But him who confesseth and forsaketh them, he shall get the mercy.
Rehema atapata.
He shall get the mercy.
Ndio mimi nikapata rehema, hata bado natafuta rehema za Mungu.
That's why I got the mercy. I'm still seeking for the mercy.
Nikasema kweli ya chuki zangu kwa wazazi na dharau zangu, kwa damu ya Yesu rehema zikaja, nikasamehewa, nikaokolewa, nikaregeshewa ufahamu wa masomo.
I said the truth of my bitterness to my parents and my despise. By the blood of Jesus, the mercies came. I was forgiven and saved. The know-how was restored unto me.
Haleluya!
Hallelujah.
Ilikuwa akili zimebadilika kabisa, tasielewe kitu, nikaregeshewa kuelewa.
All the understanding was turned. I could not understand anything. I was restored back to understand.
Ilipofika mtihani wa darasa la saba miaka hiyo, mwaka wa 77 darasa la saba,
Come to Standard 7 exam during that time, 1977,
nikapata marks points 32.
I got 32 points.
Ilikuwa wakati huo ukipata 36 ndio basi umemaliza zote.
That time, 36 was the total marks.
Mimi nikapata 32.
I got 32.
Na tangu shule yetu hiyo ifanye mtihani ilikuwa hakujakuwa na mwanafunzi aliyepita kama mimi.
And no one had passed like me that time.
Kwa rehema za Mungu wa Baba Missionary.
By the mercies of God of the Father Missionary.
Watu wakasema ataenda Alliance, ataenda Alliance.
People said he'll go to Alliance.
Nikasema mimi sitaki Alliance.
I said, I don't want Alliance.
Huko Nairobi kuna kanisa la Miracle.
Nairobi, do you have a miracle church there?
Na ilikuwa kanisa bado huko.
And the churches were not yet there.
Mimi nataka mahali kanisa iko karibu.
I want to go where the church is close unto me.
Nasikia kupenda Mungu wa mwanzilishi.
I feel like loving God of the founder
Maana nilikutana naye mwaka wa 76 mwezi wa 4.
because I met him 1976.
Nikachunguza, nikaambiwa huko Kilifi kuna Mtondia, huko kuna kanisa.
I looked around. I was told in Kilifi there's Mtondia branch.
Oh, na kuna shule ya sekondari inaitwaje Muyeye.
Do you have a secondary school? Yes. What is the name? Muyeye.
Ile Kilifi Township ilikuwa inaitwa Muyeye.
Kilifi Township was called Muyeye.
Haina sifa kabisa.
It was not known totally.
Ina principal ambaye inasemekana ni mlevi tena hafundishi.
Where the principal that was known to be so drunk, I said, I'll go right there.
Nikasema nitaenda hapo. Mradi karibu kanisa huko, nitaenda hapo.
So long as the church is, I'll go right there.
Na nikaiweka choice ya kwanza.
And I chose the first option.
Na nikaitwa hapo.
And I was called there.
Wakasema, maksi zote.
They said, now all the marks.
Mimi nilikuwa siangalii shule.
I was not looking at the school.
Naamini Mungu yule wa missionary, rehema zake zilizonifuata hapa na kuniokoa hata huko kama kuna walimu hawafundishi, nikaamini nikienda mimi Mungu wa baba missionary wataondolewa, kutakuja wale wenye bidii wa kufundisha.
I believe God of missionary, his mercy that followed me here and saved me. Even if the teachers are not teaching, I believe when I go there, God of the Father missionary, the diligent one will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kweli nilipoingia tu nikaambiwa yule mwingine alitoka juzi yuko hapa.
And truly, once I got in, I was told the other teacher went away.
Kumekuja mwingine alikuwa anaitwa Mr. Udino wa huko huko bana.
A new one came called Mr. Odino from this side.
Hata ngumi atakupiga kama mlegevu kwa masomo.
He could even fist you if you are lazy in studies.
Legevu kwa sababu gani?
You are lazy in studies. Why?
Amen.
Amen.
Na darasa letu hilo wakati wa form 4 karibu lote lilipita mtihani.
In our class, during Form 4, the entire class passed the examination.
Sidhani kwamba hiyo rekodi limevunjwa.
I don't think that record has been broken.
Majibu ya 1981 hapo Kilifi Town sidhani kama wameyavunja.
The result, 1981, in Kilifi Township, no one has surpassed that.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikisikia kuna mkutano wa old students nitaenda siku moja.
When I hear there's a meeting for the old students, I'll go there and tell them, I too, I was a student here.
Niwaambie na mimi nami nilikuwa mwanafunzi hapa. Hebu nipatieni majibu yale ya tangu 81 kuja pale.
Give me the result from 1981.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nilikuwa naombea wanafunzi wenzangu.
Because I used to pray for my colleague students.
Sifurahii mimi kuwa mbele.
I'm not happy being the leader.
Sema Mungu, hawa nao wakianguka wataenda wapi?
I said, God, when they fail, where will they go?
Mungu wa mwanzilishi, wapitishe.
God of the founder, make them pass.
Wapitishe.
Make them pass the exams.
Mara nyingine nachukua saumu, siendi lunch, siendi chakula cha mchana.
At times, I fast at lunch. I don't go for the noon food.
Naombea wanafunzi wenzangu.
I pray for my fellow students.
Sifurahii tu mimi kuwa mbele.
I'm not happy being the leader only.
Bwana, hawa nao wape fahamu.
Lord, give them the know-how.
Darasa hilo lilivunja rekodi.
That class broke the record.
Majibu ya 1981
The results, 1981.
katika pwani tulikuwa namba 2.
In the coastal region, we are second.
Katika Pwani Coast Province, mwaka huo 1981, Kilifi Township iliyokuwa haina sifa ilikuwa number 2 in Coast Province kwa majibu ya KCSE.
In the entire coastal province, that year, 1981, Kilifi Township without any honor was second in Coast Province. KCSE results.
Sidhani kama wamevunja rekodi, maana Mungu wa baba missionary.
I don't think they've broken that record. Because God of the Father Missionary.
Ndio muwe humu mjivunie,
That's why be here, be proud.
tuko Kristo Yesu Bwana wetu ni Mungu wa kuokoa.
Christ Jesus our Lord is God who saves.
Haleluya.
Hallelujah.
Msichukuliwe na mafundisho mengine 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 mengine.
Don't be taken by foreign doctrines.
Kilichomtoa Yesu kuja chini ya jua ni kuokoa wanadamu na dhambi zao.
What took Jesus under the sun is to save human beings from their sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuokoa wanadamu na dhambi zao.
To save human beings from their sins.
Majibu hayo yalikuwa number 1.
The results were so high.
Tukawa number 2 katika pwani yote.
We were second in the entire coastal province.
Tukapata kikombe.
We got the trophy.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiko huko huko.
The trophy is right there in school.
Kikombe cha mwaka huu.
The trophy during that year.
Division 1, 2, 3, 2, 3. Mmoja tu alipata 4 sijui mmoja.
It's only one who got 4.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wote walikuwa huko mbele.
But all passed.
Wako humu humu.
They are right here.
Huwa tukutana wananiuliza, wewe uko wapi?
We normally meet, they ask you, where are you?
Nawaambia mimi niko Miracle Revival.
I say, I'm in Miracle Revival.
Tangu siku hizo uko hapo, niko hapo hapo.
From that time, I'm still there.
Nasikia fahari kutumikia Mungu.
I feel I'm good in serving God.
Mwingine wewe mhubiri umekata tamaa, unahubiri huku umevunjika moyo, waone wameshika kazi sio na maana, basi unafanya kazi ya hasara.
At times I preach of despair. You preach fainting. You feel there's no meaning for this work. So you are doing all this ending in vain.
Haleluya. Mungu atakubariki vipi?
Hallelujah. How will God bless you?
Amen.
Amen.